Barasa.
Endalo ino nanuwa panga. Ndalo ino nanuwa panga. Ruto yuno nanuwa panga. Ruto yuno nanuwa panga. Kimilili hoye! Mheshimiwa Rais, yule waziri wetu wa zamani, yule wa kutoka huko Kisii, vile alikubali siku ya jana kwamba yeye akiamka asubuhi anakula mandizi sufuria mbili, hata kama ako na hiyo mwili kubwa, mimi na hii yangu nyembamba, nikitoa hii akili nimvalishe hii kichwa yangu, anakuwa mwenda wazimu, akili yangu mingi yeye hawezi kubeba. Kwa hivyo hawachane na wewe kabisa. Mheshimiwa Rais, nakushukuru kwa sababu umesema wale vijana ambao walikuwa wanatoka Mlima Elgon wa kutoka hapa Kimilili kwenda kutafuta driving license huko Kakamega, sasa kuanzia siku ya kesho driving license inapatikana hapa Kimilili. Mheshimiwa Rais, nilikuja kwako nikakuomba pesa ya kujenga barabara, ukanipatia pesa ya kuweka lami barabara ya kutoka hapa Ushirika kwenda mpaka Chebukwabi, imebaki mita 50 ifike Chebukwabi kule mbele. Tena Rais, umekubali yule mkandarasi ya barabara ya kutoka Zikata hapa Kimilili, wiki ijayo tayari ameniambia atakuwa amerudi pale kazini, ndiye apeleke barabara, apeleke mbio mbio hiyo barabara iende mbele. Mheshimiwa Rais, nimeona halaiki ya watu hapa. Mimi nikumbushe wananchi hawa, mimi na wewe tulishikana mwaka wa 2016 tukaanza safari ya kubadilisha maisha ya wananchi wa Kimilili. I want to appreciate your government, that your government understands that the role of government is to identify public problems and solve public problems by providing problem projects that will solve public projects. Ile shida ya manyumba inatatuliwa na affordable housing ya hapa. Tena umetupatia hostel kule Matili. Rais amekubali kwamba chuo cha Matili kinaenda kuwa National Polytechnic. Rais amesema sio? Kwa sababu ya hiyo huyu rais tumupatie tutam, tusimpe? Nione tutam ya William Ruto, tutam ya William Ruto. Na mimi na mwili yangu hii na hii kilo yangu kama ya kurukuru, hii gavana natosha ama sitoshi? Nione wala kusema mimi natosha. Na niwaambie, ukiona Rais William Ruto ako hapa, yeye akiondoka, mimi ndio nawakilisha yeye. Yeye akiondoka, mimi nabaki hapa, mimi ndio nawakilisha Rais William Ruto. Ama namna gani? Si mnajua mimi ni bishop? Si bishop anasukuma injili na ile maneno ya kusonga mbele. Nione watu ya William Ruto hapa, William Ruto, William Ruto, William Ruto. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Ruku, wewe waziri, sasa hii Huduma Center, kazi ya kuweka wafanyikazi hapa ni kazi yangu mimi na wewe. Mimi nimesema wale wafanyikazi wote watakuja hapa, na huyu jamaa nitampatia pesa aweke wafanyikazi hapa, wafanyikazi wa leseni, wafanyikazi wa passport, wafanyikazi wa kitambulisho, wale wa title deed, wafanyikazi wa ile kazi yote ya serikali. Waziri, ambia hawa watu wafanyikazi watakuja siku gani?
Ye! Watu ya Kimilili hoye! Mimi naitwa Ruku na mimi ndiye waziri wenu wa public service. Mimi ndiye nasimamia maneno ya Huduma Centers katika taifa letu la Kenya, na tumepanga mipango kambambe kama serikali tukiongozwa na huyu rais mnaona hapa. Mipango yetu ni kwamba wiki 2 kutoka leo hii Huduma Center hii itakuwa imejaa mitambo ya kompyuta, mitambo ya kupatia vijana license, driving license, mitambo ya kupatia vijana mambo ya registration ya kampuni na mambo ya KRA na mambo yale mengine ya birth certificate yote. Hamtakuwa mnatumia pesa mingi Kwenda huko Bungoma, hiyo yote itakuwa inafanyika hapa Kimilili kwa hii Huduma Center, kwa sababu serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto, huyu rais, huyu dume mnaona hapa, atakuwa mipango yote, pesa yote itakuwa imefika wiki 2 kutoka leo. Pia Mheshimiwa Rais, niseme kwa sababu ulinituma kazi ya kunyorosha hao matapeli pale kwa mlima, mahali kulikuwa na by-election ya Mbeere North, by-election ya mbunge na by-election ya MCAs, wakafika pale na kiburi, wanajigamba ati wanasema kura ya mlima yote iko katika mifuko yao. Huyu dume, huyu rais alitutuma kazi pale, sisi tukaenda tukamenyana nao watu au matapeli uso kwa uso, humundu kumundu, tukawafukuza wakaenda kichaka wakilia. Walienda hakuenda? Waende nyumbani wasiende? Waende nyumbani wasiende? Wamunyoro waende nyumbani asiende? Kwa hivyo tunasema waenda wapi? Home. Waenda wapi? Riginji home. Matiang'i home. Wamarwa home. Hao wengine home. Ati nani mwingine? Kalonzo wapi? Waende wasiende? Kwa hivyo jameni, pale kwa mlima ni two term, msije mkadanganywa na mtu ati kwa mlima kuko na shida yoyote. Huyu rais huyu aliwakimbiza wakaingia kwa msitu, wanaenda huku wananyev nyev, waende kabisa praka jubadadadu. Asante rais.
Haya, niko na ndugu yangu Fernandes Barasa, mbunge wetu ama gavana wetu wa Kakamega, atusalimie jamani.
Haya haya, Kimilili hoye! Vijana fire! Wamama hai! Mheshimiwa Rais, kwanza kabisa sisi kama viongozi wa mkoa wa Magharibi, sisi tunakushukuru sana kwa ziara yako ambayo umeleta hapa mkoa wa Magharibi ya maendeleo. Na sisi nataka kukuhakikishia Mheshimiwa Rais, mimi nikishikana na viongozi hapa mkoa wa Magharibi, mwaka ujao sisi, I want to promise you ya kwamba we are going to deliver a minimum of 4 million votes kwa basket yako. Bungoma hoye! Pili, mimi nakushukuru sana kwa sababu wewe ni rais wa kusema na kutenda, na mambo ambayo umefanya hapa Bungoma, mimi nataka kuambia wana Bungoma ambao ni mashemeji wangu ya kwamba Kakamega pia iko locked kwa broad based. Na Mheshimiwa Rais, ziara yako ya mkoa wa Magharibi, wewe mwenyewe umejionea kwamba mkoa wa Magharibi sasa ni broad based. Sisi tunaenda kuungana na viongozi hapa ili tuhakikishe matapeli tumefukuza hapa. Mimi nataka kuuliza watu wa Kimilili, muko tayari? Mtatembea na rais alete barabara, alete stima, alete soko? Wacha nione tu tambe Mheshimiwa Rais. Na mwisho, Mheshimiwa Rais, sisi kama viongozi wa hapa mkoa wa Magharibi, sisi tunataka kuhakikishia kwamba mwaka wa 2027 tutakusupport bako kwa bako. Na mkoa wa Magharibi, Mheshimiwa Rais, tunataka mwaka wa 2032 kiti cha urais ije hapa Western. Inawezekana? Inawezekana? Inawezekana. Wacha nione tu tamu ya William, tu tamu ya William Ruto.
Haya, watu wa Kimilili, umesema hii maneno ya Matili nifanye mambo iwe National Polytechnic, lakini sasa nyinyi mnanifanyisha mtihani, si ndio?
Asanteni sana.
Unajua, wacha niwaeleze. Unajua tulikuwa tumesema kila county iwe na National Polytechnic moja. Sasa tulifanya ile ilikuwa inaitwa nini pale Weko, ilikuwa inaitwa Sang'alo, tukafanya National Polytechnic. Lakini kwa sababu nyinyi ni marafiki zangu, hii Matili wacha nitafanya ikuwe National Polytechnic, si ndio? Na tayari nimetoa milioni 200 kujenga hostel ya hawa vijana hapa hapa Matili. Tunaelewana? Tuko pamoja?
Na ile kazi ingine yote mmesema, mimi nimesikia mmesema kuna contractor ya Sikata hapa anatusumbua. Hiyo contractor anafanya kazi polepole. Mimi nitampatia warning, asipobadilisha hata kuchoma makaa ni kazi, anaweza kwenda kuchoma makaa, nitafute contractor mwingine, ama namna gani? Kwa hivyo mnipatie tu dakika kidogo, nitanyorosha huyo contractor leo kwanza. Hapa niko na PS wangu Mama Imbunya, tafadhali mpigeni makofi. Niko na huyu daktari ambaye ananifanyia kazi, PS wangu wa mambo ya industry, Profesa Mukhwana, mpigeni makofi. Niko na chairman wetu wa NGCDF Alago Oluoch, mpigeni makofi. Niko na senator wangu wa Kwabubi, mpigeni makofi. Niko na Mama Nancy Kibaba, mpigeni makofi.